Barabara kabisa, ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, tukaribisha katika mada nzuri ambayo siku ya leo bana ni mada ambayo iko fresh kabisa na utaenjoy, utafurahia, vile utabarikiwa na mada hii hapa. Kwanza tuseme karibu sana kunako mada yetu. Mimi si mwingine naitwa David King, International Journalist. Upande wangu wa pili hapa na mwanahabari mwenzangu vile vile anaitwa Esau Petro, lakini nyuma ya kamera yupo Amani kuashiria kwamba mambo yote yanakwenda vizuri.
Esau Petro Lava.
Lakini mada bana ni namna gani maendeleo yanakuja kwa haraka sana katika mambo kadhaa kadhaa ndani ya jamii. Bana, leo tunagusia swala nzima la shule sekondari ya Kasese ambapo ina mwalimu mkuu anaitwa Bwana Kachwele Satongima.
Sawa.
Huyo mkuu anafanya vizuri katika shule hiyo ya sekondari ya Kasese. Hivi karibuni kulikuwa na ugeni wa upandaji miti kwa ajili ya mazingira, kuweka shule vizuri, miti kwa ajili ya chakula, matunda yale. Kwa kweli kulikuwa na hali kubwa, wanafunzi walitikia vizuri sana na alitoa ushirikiano mkubwa sana. Hebu tuzungumzie uchangamfu na ile hali ya kufanya kazi kwa mwalimu huyu, mkuu wa walimu anasema hivi wa shule ya sekondari ya Kasese iliyopo ndani ya kata ya Mkolani, Nyamagana hapa mkoani Mwanza, Bwana Satongima. Sawa.
Mimi naweza kusema kwamba ni kati ya wakuu ambao wanatakiwa kuigwa mara zote. Unajua kitu kizuri kisifie tu. Kitu kizuri kisifie. Najua wapo wengi hapa kwenye mkoa wetu, lakini pia na wengine wengi wapo wanaohitaji, pengine hawajafikia wakati wa kutazamwa na BUHONGWA TV, lakini wapo wengi. Lakini kati ya jambo ambalo amelifanya mkuu huyu wa shule Satongima ni swala jema na ni swala la msingi sana ambalo amelifanya. Mimi naomba litazamwe na wengi ili iweze kuwa mfano kwa ajili ya maendeleo. Unajua unapokuwa mkuu katika kitengo fulani, ni serikali imekuweka pale kwa ajili ya kuwa mfano kwa wengine. Kwa hiyo kama utakuwa na kipaumbele na uchangamfu mzuri kama aliyofanya Satongima, ni jambo jema ambalo hata linawahamasisha waliopo kwenye bodi yao na chini yako pia waweze kuiga na kuwa na hamasa kubwa zaidi. Kwa ni swala la kizalendo, swala jema.
Na hata pia mkuu wa shule msaidizi yeye vile vile iko vizuri kabisa. Na hivi karibuni walikuwa wameandaa tamasha lao linaitwa Kasese Night Day.
Sawa.
Ilikuwa vizuri kabisa na hatimaye mambo yalikuwa ni mazuri kabisa. Na lakini kuna ujio huo wa upandaji wa miti katika mabalozi yao kunako ofisi ya makamu wa rais kama nilivyokuambia, yeye pia aliongea kauli ofisini kwake, aliongea na BUHONGWA TV, na ni vyema pia tukasikiliza kile ambacho amekizungumza na BUHONGWA TV.
Kwanza ni kushukuru sana, lakini niwashukuru hata wageni waliotutembelea na kukamilisha zoezi lao na kuondoka mahali hapa. Nimewaeleza kwamba tumefika hapa wakati tunaanzisha, hatukubahatika kuona miti wala maua kwenye eneo la shule, lakini mazingira ni uhai. Nilijitahidi kuzungumza na mheshimiwa diwani walau tupate hata miche kadha wa kadha ya matunda, ya vivuli. Siwezi kusema hapa ni jangwa, lakini kwa sababu hakuna mche wowote, pindi tunafika tulipafananisha na jangwa. Sasa kwa siku chache baada ya kuwa tumefika, tulipata ugeni wa watu wa Chama cha Mapinduzi, umoja wa vijana kutoka Chama cha Mapinduzi UVCCM, walituletea miche 45 ya vivuli kwa kuanzia, na tulikuwa na shida kidogo ya maji, tulikuwa hatujaunganisha maji katika shule, na tulijitahidi kuazima maji kwa majirani kuhakikisha tu kwamba ile miche inatunzwa na inastawi kulingana na ilivyoelekezwa. Sasa ninavyozungumza sasa hivi miche ile tayari inanawiri, imeshastawi. Sasa siku ya Ijumaa baada ya kuona sasa mwaka umeanza, mwaka wa kilimo, mvua zimeanza kunyesha, tunapata maji ya kutosha, nilizungumza na wanangu wanafunzi, nikawaomba kwa utashi wa kutambua mazingira, na kuelewa faida za mazingira, kutambua miti na umuhimu wa miti, walau waende wakanitafutie miche, kwa maana miche ya matunda, miche ya vivuli. Na bahati nzuri sana leo wanafunzi wamekuja na miche ile. Sasa kabla hatujaipanda ile asubuhi, nikawa nimepata simu kutoka kwa mheshimiwa diwani wa kata Mkolani, Mheshimiwa Dionizi Swalala, akinipa ujumbe kwamba kuna ugeni pale Mkolani wa balozi wa mazingira anayetoka ofisi ya makamu wa rais Ikulu, amekuja kupanda miti na kuelezea umuhimu wa miti katika shule ya sekondari Mkolani. Lakini akasema sisi pamoja na upya wetu tusije tukapitwa na mambo. Wageni hawa wanakuja tena Kasese, wanatamani kuja kuiona Kasese Sekondari, lakini wakiwa pia na ujumbe wa mazingira. Tulikuwa tayari tumekwisha lizungumzia swala la mazingira kwa sababu tunatambua kwamba kuwepo kwa miti na kuboresha mazingira katika taasisi, si taasisi tu, katika taifa, kwanza ni chanzo cha mvua, lakini pia ile miti ya matunda ni chanzo cha lishe kwa wanafunzi, hata kwa walimu. Wanafunzi watajipatia vitamini C, walimu watajipatia vitamini C. Afya za wanafunzi zikiwa bora, afya za walimu zikiwa bora, ndio yale matokeo tunayoyatafuta yaliyo makubwa, na kazi inaanzia pale kuendelea.